Nimefanya vitu zangu, nimeenda kwa kilabu, saa hiyo najifanya mi nimeokoka, lakini mchana unaona kama mtu ameokoka, lakini akitoka ai, hata huwezi amini. So nilikuwa nimetoka zangu, nimetoka kwa anasa ya hii dunia, si ndio? So nikisema anasa unaelewa.
Mhm.
So wakati mmoja hiyo Sunday next, nikawa nimeingia kanisani kama kawaida, sikuwa nimeokoka sana, nimeshika kanisa vizuri. So mchungaji sijui si ati aliambiwa kitu kunihusu, but chenye alihubiri ni chenye nilifanya. Na saa hiyo nimekalia backbencher.
Alisema aje?
So yani si unajua tu hii maneno ya ujana ujana kidogo, warembo kidogo, so hiyo wakati nilikuwa nimetoka kujificha mahali.
Eh.
Nilikuwa nimetoka kujificha mahali.
Mhm.
Nikajua tu hakuna mwenye ananijua kwa hii area, hakuna mtu mwenye anajua kama nimefanya ama nimekunywa ama nimefanya nini. So Sunday ikafika, mimi nikaenda kanisani tu kama kawaida, backbencher. We wacha pasi aanze kuhubiri. Alinihubiri, nikaanza ku ai, nani huyu alikuja kaambia pasi chenye nimefanya kila kitu. Umaitamani, yani maneno imekuwa moto, unatamani shimo itokelezee tu upite upotee kwa hiyo. Na saa hiyo mlango iko karibu na madhabahu. So ukitoka nje wanajua tu ndo huyo ametoka. Sasa we mwenyewe unaumia ndani ya moyo. Sasa after ibada nikauliza pasi, yaani wewe nani alikuja akakwambia chenye nilifanya? Yaani unanihubiri mimi ama ni nini? Kania, ilikuwa wewe ndio tulikuwa. Kaambia kila kitu yenye nilifanya jana umesema bwana. Na huku na sisi tunaishi kwa hiyo area. Nani alikuambia? Niambie tu. Sema hakuna mtu yeyote mwenye alimwambia. We, toka hiyo siku ndio nikaogopa. Sasa nikajua nikifanya kitu kibaya, hey, hata kama kuna mtu kwa hiyo environment, Mungu yupo, lazima atakuanika. So nikawa muoga sasa. So baada ya hapo ndio nikashika kanisa, nikaanza kuogopa kufanya fanya vitu zingine, nikaanza kuconcentrate sasa na mambo na kanisa pia.
Na ndo ukaokoka.
Nikaokoka ile sasa mzuri kabisa kabisa, because nilijua nikifanya mistake pastor bado atanianika mbele ya watu.